Mambo vipi mtazamaji wa Swahili TV Online? Mimi ni Hamisi Bora. Karibu kwenye Story Kiasi. Haya ni mazungumzo mafupi ya watu ambao wanatuzunguka kwenye jamii kwenye nyanja mbalimbali. Na kwenye Story Kiasi leo ninapiga story mbili tatu na jamaa ambaye anafananishwa sana na mwanahabari maarufu zaidi Afrika Mashariki au duniani anayejulikana kama Salim Kikeke. Mambo vipi brother?
Mambo poa kaka.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Adam Mustafa kutoka Kenya, maeneo ya Mombasa.
Watu wanakufananisha sana na Salim Kikeke. Ushapata habari hizi?
Habari nimezipata sana ndugu yangu. Kuna wakati nilienda maeneo ya Tanga pale, nimeshuka kwa basi moja. Nilivyoteremka kuna jamaa mmoja alinitazama sana, sasa nikadhani ni mwizi. Mara baada hapo akanifuata akaniambia, bwana naomba namba za kakako. Nikamwambia wewe kakangu yupi? Salim bwana, wewe Kikeke. Bwana pia mimi wewe niko na kipaji cha mziki. Sasa ningeomba unipe namba zake nipate kuwasiliana naye. Alinitatiza sana hapo. Mimi nikatoka hapo nikaenda zangu nyumbani, nenda elezea wewe jamaa pale Tanga wakanambia huyu Salim Kikeke wewe ni mwandishi wa habari BBC. Nikaenda paka YouTube nimwangalie huyu Salim Kikeke ni nani. Baada ya hapo nikaingia kwenye YouTube nikamwangalia Salim Kikeke, lakini sikuona we kama we nafanana naye. Lakini we jamaa huyo jamaa hapo Tanga alinishangaza sana. Maana alikuja akaniomba namba Salim Kikeke.
Unadhani jamaa zako pia walikwambia unafanana na Salim Kikeke?
Kusema la kweli we jamaa zangu bado hawajaniambia, lakini watu wa kando ndo ambia sana.
Endapo sasa hivi Salim Kikeke atakuona wewe, labda unamwambiaje?
Mimi ningeomba Salim Kikeke angalau uniangalie mimi mdogo wako ama mimi kakako, unipe ajira.
Kwa hivyo una imani kabisa kwamba unafanana naye?
Kusema la kweli mimi wewe sijioni wewe kama unafanana naye. Kulingana wewe na watu wa kando, watu mmoja mmoja wananiambia mimi nafanana na wewe na Salim Kikeke.
Unaonekana kabisa wewe umenyoa kama Salim Kikeke, kwa sababu Salim Kikeke anapenda kipara kipara, na wewe mara nyingi nakuona una kipara pia, kwa sababu si mara yangu ya kwanza kukuona.
Hiyo ni kawaida yangu wewe kunyoa kipara, wewe ndo watu wakanifananisha na Salim Kikeke.
Umefananishwa wapi na wapi?
Kusema la kweli mara kwanza nilifananishwa Tanga. Nilivyoshuka Tanga tu, jamaa mmoja yule aliniangalia sana, akanifuata mbio, akaniomba Salim Kikeke. Ndio mara yangu ya kwanza kushangaa, na mimi ndo nilimjulia wewe Salim Kikeke hapo.
Pia mimi kwa mbali naona kama unafanana na Salim Kikeke, lakini najua Salim Kikeke alizaliwa kama mwaka wa 1978, na wewe una miaka mingapi?
Mimi kusema la kweli niko na miaka 24 kwa sasa.
Kwa hivyo ina maana mnatofautiana na kama miaka 18.
Ni kweli.
Hivi ina maana ungelikuwa na umri sawa naye, si ingelikuwa copyright kabisa?
Watu wangesema labda wewe ni mapacha. Lakini kwa sasa watu wanaamini hivyo hivyo wewe kama mimi ni mdogo wake wewe Salim Kikeke.
Unafanya shughuli gani wewe?
Mimi kwa sasa ni bodaboda. Mimi kwa sasa
Endapo Salim Kikeke atakuona hivi na ajue kweli ule ni mdogo wangu, labda tunafanana, labda wewe umefanana na mdogo wake, unamwambia akusaidie na nini?
ningeomba Salim Kikeke anipe mkopo nipate kununua na mimi pikipiki yangu, maana hii ninayofanyia kazi sasa ni ya mtu. Ushaona? Ili apate kujua mdogo wake kutoka Mombasa na watu wanamfananisha naye kwa sana, yeye pia awe na ajira yake binafsi.
Na akitaka je, akikununulia pikipiki kabisa bila badala ya mkopo, unasemaje?
Haki ya Mungu wewe, nitashukuru sana. Nitashukuru sana kwa kupitia huo maarufu wake pia.
Imani yako inakwambia ni kweli unafanana na Kikeke au watu wanakuhadaa tu au ni jina wanakupa?
Mimi imani yangu kweli mimi nafanana wewe na watu wa kwetu, ila watu wa nje wanaona kama mimi ni mdogo wake Salim Kikeke.
Nadhani mna mahusiano labda.
Labda wewe tukitafutana tutaongea kwa mapana.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana kakangu.